Karibu katika kipindi chetu cha leo, ukiwa nami Mwalimu Mugalo hapa, na leo ningependa kufundisha kuhusu kiimbo. Kwa hivyo kufikia mwisho wa kipindi hiki, ningependa wanafunzi wangu wawe na uwezo wa kueleza maana kiimbo na pia waeleze majukumu ya kiimbo katika sentensi tofauti tofauti. Kwa hivyo kiimbo ni nini? Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa sauti. Upandaji na ushukaji wa sauti ni mawimbi ya sauti. Pia unaweza kusema kwamba ni mawimbi ya sauti, ni jinsi ambavyo sauti inavyopanda na kushuka. Ni jinsi ambavyo sauti inavyopanda na kushuka. Kwa hivyo kuna pale ambapo unaweza ukazungumza ukainua sauti, kuna pale ambapo unaweza ukashusha sauti. Na tukiangalia katika majukumu ya kiimbo tutaona, je, unamaanisha nini katika kupanda na kushuka kwa sauti. Majukumu ya kiimbo ni kama yafuatavyo. Kazi ya kwanza ni kwamba kiimbo hutuwezesha sisi kuonyesha kwamba katika neno fulani au sentensi fulani tunamaanisha nini. Kwa mfano, jukumu la kwanza ni swali, kuonyesha swali. Mfano katika sentensi, umefika? Umefika? Kwa hiyo pale mwisho kuna alama kiulizi kuonyesha kwamba tunapandisha sauti kuuliza swali. Ya pili ni kutoa amri, fika hapa haraka, fika hapa haraka. Kwa hivyo kuna pale alama ya mshangao mwisho kuonyesha kwamba tunatoa ama tunaonyesha amri. Pia kuna mshangao, umefika, alama ya mshangao pale, umefika, kuonyesha kwamba kiimbo kinaonyesha mshangao.